Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas amekemea vikali taasisi na mashirika yanayotunga sera na kanuni bila kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuongeza kodi na tozo zisizo halali kwa waongoza watalii, waandaaji safari na watu wenye mahoteli.
Kuna ombi la kiwango kisiwe chini ya dola 50. Sijui mnalipishwa dola, hii ndio ile ya sheria. Kuna sheria inawataka mlipe si viwango gani, tutaenda kuiangalia kama tuzidishe au tupunguze. Itategemea utafiti. Lakini kwa sasa tuendelee kutekeleza sheria. Tutaliangalia. Na hili tutaliangalia pamoja na mambo mengine mbalimbali ya kisekta. Tumeshaletewa hoja zenu. Msifikie tujaonana kwamba hatufanyii kazi. Kuna mambo yanakuja hata nyinyi kabla hamjasema. Sekta hii sasa hivi kumeanza kutokea tatizo, na ni vyema tukalisema bayana kabisa. Taasisi nyingi sana zinatunga sheria, kanuni, hawatushirikishi. Unashangaa tu pap, unaambiwa sijui kuna kodi sijui ya jua kutoka 205,000. Kwa sababu nyinyi tu operators tu guide mnaangalia jua jioni na nini, mlipie kodi ya jua kutoka. Kwa hiyo 250,000. Sasa wewe umetokea wapi? Ah, ndio hivyo tu. Umekaa kidogo, kwa sababu nyinyi mkipita huwa mnaangalia sana ile greenish. Kuna greenish kodi. Kuangalia tu ile greenish, kuna kodi tu operator tu guide alipe. Kuna vikodi vinakuja vingi, yani mpaka unashindwa kuelewa. Sasa what's the future ya tourism? Sababu unavyotandika sisi hapa tour guide au tour operator makodi madude gani, madude gani, maana yake ni kwamba mtalii tukamuongezee. Na niko hapa kuwaambia hakuna watu wako sensitive. Maana tusilete assumption huku kuna hela tu. Wanaoleta hela wako very sensitive. Watu hawajui tu. Yaani muongezee Mswahili shilingi 5,000 atakubali. Maana si Waswahili ni watu wa kusema tu inshallah. Ah, poa mwanangu umeniua tu lakini poa. Lete hiyo jinsi. Sisi kama wizara tutawalea, tutawakinga na tutawalinda. Wenzetu wanaotengeneza sera sijui kodi gani, njoni tuzungumze, muelewe industry hii ina operate vipi. Sio kuimpose tu madude. Umeelewa bwana? Njooni muelewe dynamics. Mheshimiwa Rais ana pitch watalii waje, wewe unaondoa watalii. Who are you? Kila siku vitu vyetu havitabiriki. Yani we are not predictable. Katika uongozi wa sasa kwenye wizara hii hatutaruhusu vitu kama hivi.
Aidha, Kamishna Mkuu wa TANAPA Dr. William Mwakilema amesema semina hiyo ni muendelezo wa mashirikiano yaliyopo baina ya TANAPA na wadau wa utalii ambayo imeandaliwa kwa lengo na madhumuni ya kuendelea kujenga uelewa wa pamoja katika taratibu mbalimbali walizojiwekea ili kuwa na utalii endelevu na kuhakikisha watalii wanapatiwa huduma bora pindi watembeapo hifadhi za taifa Tanzania.
Katika semina hii, waongoza watalii wamepata nafasi ya kujifunza taratibu zinazohusu masuala ya utalii na uhifadhi kupitia mada mbalimbali na baadaye kujadili changamoto zinazoikumba wakiwa katika hifadhi zetu kwa lengo la kupata ufumbuzi wa pamoja. Miongoni mwa mada zilizotolewa ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, wajibu wa mwongoza utalii. Wamejadili hilo kwa kina ili kukumbushana, lakini pia pili, utaratibu wa namna bora ya kufanya utalii katika vivuko vya nyumbu eneo la Mto Mara kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti. Na tatu, pia wamejadiliana na wamefundishana ufahamu wa hifadhi ya Mkomazi. Afande Katibu Mkuu, hifadhi ya Mkomazi ni rahisi kuweza kuona kwa karibu wanyama wote watano, ile the big five. Kwa hiyo tumekuja na slogan tunasema Discover Mkomazi, na sisi tutaenda nayo, na hawa ndugu zetu waongoza watalii wamelipokea hilo kwamba katika package zao wataliweka hilo Discover Mkomazi.
Kwa majina naitwa Engelbert Alois Koro, ni mwenyekiti wa waongoza watalii kanda ya kaskazini. Tumeifaidi semina, lakini sasa kupitia mafunzo kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Kwa TANAPA imeleta wataalam wa hifadhi kutoka hifadhi mbalimbali kuja kuelezea nini kilichoko ndani ya hifadhi husika, na sisi ndio tunatangaza nchi.
Kama ambavyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuwa mstari wa mbele kuingia vichakani, alivaa gwanda kuitangaza nchi, na sisi kama guides ambao tunamfuata yeye, kwanza tunampongeza na tunajitahidi kuongea na wageni ambao tutakuwa nao kwenye hizi pori zetu za akiba ili waweze kwenda na kurudi. Lakini sisi kama waongoza watalii ni jukumu letu kuhifadhi mapori yetu na ni jukumu letu sisi kutangaza utalii kwa ajili ya attractions tulizo nazo, na itakuwa ni jukumu letu kusaidia serikali kama nchi kuleta mapato ndani ya nchi kupitia utalii.
Naitwa Tumaini Paul Soyala kwa jina maarufu kama Hope. Kwa hiyo tumekutana hapa pia kwa ajili ya kukumbushana na kuonyeshwa kwamba kumekuwa tayari sasa kuitangaza Mkomazi, na hii imekuwa ni chachu nzito sana hasa kwa magaidi wa kike, kwa sababu magaidi wa kike kama unavyojua wanawake wanaopiga mwingi kulinganisha na wanaume. Sio kwamba wanaume wafanye hiyo kazi, lakini kwa upande wa wanawake ni rahisi sana kuambiana kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Na sisi kama waongoza utalii tumejitahidi kwamba kwenye vyama vyetu kama viongozi tutafanya trip ya kwenda Mkomazi kuhakikisha kwamba tunatii hilo agizo, na huwezi ukatangaza kitu ambacho hujawahi kukiona wala hujikijui kikoje, umekisikia. Kwa tutaenda wenyewe kwa miguu yetu baada ya semina hii, siku zinazofuata hapa, kwa ajili ya kwenda kuitangaza hiyo mbuga yetu ya Mkomazi.
Mimi naitwa Emilian Nicodemus Matai na nafikiri hiyo na mwendelezo tour guides wameweza kukumbushwa namna ya kutimiza majukumu yao na namna ya kutunza mazingira na namna ya kutoa huduma iliyotukuka kwa wageni wetu kwa lengo la kutaka tufikishe kutoka watalii 1,300,000, 1,500,000 tufikishe watalii milioni 5 na tuweze kuwagawa katika nchi yetu yote kwa vivutio tulivyo navyo.